Pakizwa mara moja na huduma inaanza na kuwaisha kwenye kituo cha afya kwa maana ya hospitali. Hoja tupite upande wa pili nao tuangalie, twende upande huu tuweze kuona hali ikoje kwenye upande mwingine. Lakini tunachungulia chungulia kwa mbali kabisa, kwa ndani tunaona baadhi ya vitu vikiwa vinaendelea na watu wakipanga magari kuweza kufanya parking nzuri kwa namna yake, wakati magari ya wagonjwa wakipaki vizuri kwa ajili ya utayari. Na shehe mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam naye ameweza kufika hapa. Ameweza kufika hapa na amekwenda kushiriki kwa namna yake na amekwenda baada ya kushiriki. Lakini Haji Sunday Manara naye ameweza kuwasili. Haji Sunday Manara ameweza kuwasili. Mtazamaji wa Global TV, akisema Haji Sunday Manara ameweza kuwasili hapa na
Poleni bwana. Pole. Vipi hali? Tupo bwana.
Haji Sunday Manara.
Na nimefurahi kuona Sheikh. Ni shekhe maana yake sio kukaa tu kuswalisha. Shekhe ni pamoja na kuwafariji watu na kuwapa pole.
Ibada ni dakika 5 tu, lakini sisi tunatakiwa na unasema innama bu'ithtu liutammima makarimal akhlaq, nimetumwa kwa ajili ya kukamilisha tabia tukufu.
Ibada dakika 5, lakini jambo la kijamii.
Kwa hiyo tabia tukufu hazipo kwenye kuswali.
Kweli.
Tabia tukufu unaishije na watu.
Kweli.
Kwa hiyo ukiguswa na Mtume alikuwa na mambo matano, moja katika hilo ni kuguswa na majanga ya watu.
Una kweli.
Kwa na sisi tunafanya kazi kama warithi wake, ni lazima tuje tuguswe na watu. Lakini ukizingatia mimi sasa, kama mimi ni Dar es Salaam, lazima basi inshallah.
Kweli. Lazima, lazima.
Asante.
Sheikh, asante sana.
Shukrani, asante.
Naona uko na miaka yote hapo.
Haya.
Maulana Tahir namuona Changwalu.
Haji Sunday Manara wakati anaondoka, lakini pia shehe habari
Asante.
Haji Manara ndio huyu ambaye kwa kuweza kuingia ndani na anapewa utaratibu.
Karibu sana. Asante sana, nakushukuru brother. Haya. Nimekuja kuungana na wenzetu katika wenzetu wamepata janga. Tuna wengine hatuna nguvu ya kufukua vifusi, lakini tunayo nguvu ya maneno ya kutoa neno la faraja kwa jamaa zetu. Ukizingatia sisi wengine Kariakoo ndipo tulipozaliwa, ndipo tulipokulia. Kutoka hapa mpaka nilipozaliwa ni mita zizidi 250 mpaka 300. Kwa hiyo janga hili linanigusa moja kwa moja kwa sababu limetokea nyumbani Kariakoo. Lakini kama Mtanzania limenigusa kwa sababu walioathirika ni ndugu zetu wa Tanzania wenzetu. Kwa hiyo tutoe pole kwao, kwa familia zao, lakini na tunaishukuru serikali na vikosi vyake vya uokoaji na jeshi pamoja na polisi na Watanzania wote ambao wanashiriki katika kuhakikisha kwamba kila kitu kinakaa vizuri na walioathirika wahanga wanapata kuokolewa. Lakini pia niwaombe ndugu zangu ambao tuna majina japo si makubwa lakini walau ya kusikika, tuje. Tunachokifanya kwenye mitandao ya kijamii ni sahihi, lakini tuje eneo la tukio. Hawa watu wakituona tunazidi kuwapa faraja. Tutoke tuje kuambia neno la faraja. Hawa ni Watanzania wenzetu. Leo tumewaona vijana wengi ambao ukiwaangalia mtaani wanaonekana ni watu wa kawaida, lakini ndio wanaofanya kazi kubwa kwa kushirikiana na vikosi vya serikali kunusuru maisha ya watu. Hii inatupa fundisho sisi wote kwamba tusidharauliane, tusiwadharau wenzetu kwa sababu ya kipato chao, kwa sababu ya nafasi zao katika jamii.
Kwa sababu labda wao hawana vyeo. Hapana, mchango wao leo umethibitika kwamba ni mkubwa sana. Lakini la mwisho, mimi kama balozi wa GSM tunaangalia utaratibu hapa wa kuleta angalau maji. Jua ni kali sana. Sasa nilikuwa naongea na Ghalib, nikamwambia bana, na sisi kuna wajibu wa kufanya kitu, na taleta hapa nadhani carton za kutosha kwa siku nzima ya leo kutumika kwa waathirika, lakini na kwa vijana na watu ambao wanashiriki katika kuokoa maisha ya ndugu zetu. Hatufanyi hivi kwa sababu tuna pesa, hapana. Tunafanya hivi kwa sababu hili ni janga letu sote. Sisi kama wadau tunaona tushiriki kwa namna moja au nyingine katika kunusuru maisha ya wenzetu. Mwisho ni washukuru sana vyombo vya habari. You did fantastic job mpaka sasa hivi, na bado mnaendelea kufanya kazi nzuri ya kuwahabarisha Watanzania. Sijaona ushirika mkubwa wa vyombo vya habari kama huu mlioufanya kipindi hiki. Lazima mna mchango wenu mkubwa, na nyinyi mnatakiwa mpongezwe kwa dhati kabisa. Mmetoa taarifa nyingi za uhakika na nyingi taarifa za kweli, mkichukua taarifa direct kutoka kwa viongozi, kutoka kwa wahanga. Kwa hiyo kusema kweli, vyombo vya habari mna deserve kabisa kupewa neno la shukrani na neno la hongera, na msiache mpaka pale serikali itakaposema sasa zoezi hili limesitishwa.
Kakangu Haji Manara, wewe ni kijana ambaye umezaliwa Kariakoo na unafahamu maduka ya Kariakoo, lakini pia unafahamu baadhi ya wamiliki wa maduka ya Kariakoo. Wito wako ni nini kutokana na tukio hili ambalo limetokea? Nini tujifunze?
Sasa hivi kipaumbele iwe kunusuru maisha ya watu. Tukianza sasa hivi kuzungumzia majengo yetu, of course majengo yetu haya sio salama sana, lakini sidhani kama ni kipaumbele. Lazima tuangalie kipi kipaumbele. Kwa sasa kipaumbele ni roho za watu. Kwa sasa kipaumbele ni maisha ya watu. Tukishamaliza hapo tunaweza tukatoa ushauri, lakini sasa hivi tusianze kutafuta mchawi wakati kuna watu wako chini na joto hili wanaangamia na kuteketea. Nadhani tujue nini cha kusema wakati gani. Sasa hivi tujikite kwenye maisha ya watu waliopo ardhini.
Asante.
Asanteni sana. Nawashukuru sana waandishi.
Ni Haji Sunday Manara akiwa amepita na kuonyesha mfano kwa watu wengine kwa namna yake. Unaweza ukashiriki kwa namna moja au nyingine kama wewe ni mmoja kati ya watu mashuhuri na umeona jinsi ambavyo ameshiriki kwa ukaribu na kuonyesha ushirikiano, na bado anasisitiza baadhi ya watu waweze kushiriki kwa namna yake ili kuweza kuhakikisha kwamba unagusa maisha ya watu kama ambavyo unaona. Tazama bado wakiendelea kuonyesha baadhi ya vitu mbalimbali, lakini tazama kwa namna gani tuko live bado, tuko live, tuko live bado, tuko live kidogo, twende kidogo tu. Basi kama unavyoona mtazamaji wa Global TV, unaweza kuona chochote kile ambacho kipo. Mimi naitwa Gabi Mtanzania na bado nakuonyesha picha za moja kwa moja kutoka kwenye eneo la tukio la ajali hii ambayo imetokea. Kama ulivyoona Haji Sunday Manara amefika, ameingia, lakini pia kwa hapa unaweza kumuona Kamanda Muliro. Kwa hapa unaweza kumuona Kamanda Muliro na tayari ametoa maelekezo jinsi ambavyo tunaweza tukaketi vizuri kama ambavyo unaona Kamanda Muliro tangu tukio linatokea akiendelea kufanya kazi yake nzuri kweli kweli. Kamanda huyu wa kanda maalumu ya Dar es Salaam na vikosi vya usalama waliokuwepo hapa, unaweza kuona jinsi ambavyo kazi ikifanyika kwa ubora mkubwa. Endelea kutazama. Hawa ni baadhi ya maaskari kutoka vikosi mbalimbali wakishirikiana kwa pamoja kuonyesha jinsi gani wanaokoa maisha ya watu kwa kina kabisa. Mtazamaji, endelea kutazama, endelea kutazama jinsi ambavyo Watanzania tunaungana kwenye mambo haya, tunaungana kwa namna yake, lakini bado tunaendelea na unaona jinsi ambavyo tunaendelea na tukipewa maelekezo ya hapa na pale jinsi gani tunaweza tukatoa taarifa hizi ambazo zitakuwa zina uhakika.
Tazama kabisa mtazamaji, lakini pia magari mbalimbali kama unavyoona magari ya wagonjwa yako tayari kwa ajili ya kutoa huduma hapa ili kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda sawa sawa. Bado tunazidi kukupitisha kwenye sehemu mbalimbali, na kama unavyoona bado tunazidi kukupeleka taratibu kuhakikisha kwamba kila kitu kinafuata mkondo wake. Mtazamaji wa Global TV, hali ilivyo ndio kama hivyo ambavyo unaiona. Bado hali tete, lakini bado watu wanapambana kuhakikisha wanaokoa maisha ya ndugu zetu. Na kupitisha kwenye hii gari ambayo imeleta vifaa kwa ajili ya kuongeza nguvu kwenye uokoaji. Hii ni gari ambayo imeleta vifaa ambavyo vinaongeza nguvu kwenye uokoaji. Ni gari ambayo imeongeza nguvu kwenye vifaa, na hapa kama unavyoona wanashusha baadhi ya machuma mbalimbali ili kuweza kuongeza nguvu katika hali nzima ya uokoaji. Na ukitazama kwa huku utaona kuna kaka zangu ambao nao wapo timamu kweli kweli kuhakikisha kwamba wanaokoa maisha ya wenzetu ambayo wengine wanasemekana wamesalia ndani ya jengo hili la ghorofa ambalo limedondoka hapa Kariakoo. Kaka, habari yako?
Asa vipi?
Safi kabisa, pole na kazi.
Asante asante.
Labda wakati kwenye mapambano yako hali unaionaje huko ukiwa unafika ndani kabisa?
Hali kidogo sio mbaya sana, ila tatizo tu hapa kwamba kuna vifaa tumeingiza hapa, ila ndo hatujapata nafasi ya kuingia huku ndani. Kuna vifaa hapa tumetoka kwenye kampuni ya CRJ. Kwa hiyo kuna vifaa tunataka tupeleke huku ndani, ila ndo tunasubiri hapa magari yasogee ili tutumbukize gari yetu hapa.
Sawa, kazi njema na kila la heri.
Asante.
Hao ni baadhi ya watu ambao wanapambana kuhakikisha kwamba wanaokoa maisha ya watu na mali zao. Bado wanaendelea kupambana kwa namna yake. Tunakupitisha kila eneo. Tazama ulinzi jinsi ambavyo umekamilika. Tazama jinsi ambavyo ulinzi umekamilika. Tazama jinsi ambavyo ulinzi umekamilika. Wanajeshi wa JWTZ hawa hapa, lakini pia makamanda mbalimbali hapo hapa kuhakikisha kila kitu kinakwenda sasa. Ngoja twende hapa tusikie.
Mtazamaji wa Global TV pamoja na Jambo TV, kinachoendelea sasa hivi ni baadhi ya viongozi, hasa aliyetoka kuzungumza mwanzo ni Imamu. Aliyetoka kuzungumza kwa sasa hivi ni Haji Sunday Manara, na amezungumza vizuri sana kwamba yeye amezaliwa Kariakoo na amekuja kwa ajili ya kuweza kuonyesha upendo na kushow love kwa tukio hili ambalo limetokea toka siku ya jana mpaka leo. Zoezi zima la uokoaji linaendelea. Haji Sunday Manara amesema kwa sasa hivi akili zetu, fikra zetu zielekee kwa wale wenzetu ambao bado mpaka sasa hivi wamefunikwa na kifusi, lakini kwa baadaye ndio tutaanza kuzungumza vingine. Tanzania imesimama wote, akili zetu, macho yetu yote yapo hapa Kariakoo, na baadhi ya Watanzania ambao wanaishi nchi za nje, akili zao zote na macho yao yako kwenye runinga wakitazama kinachoendelea hapa Kariakoo. Kikubwa ni zoezi zima la uokoaji Gabi Mtanzania amejaribu kuwapitisha sehemu tofauti tofauti ili muweze kuona au kushuhudia nini kinachoendelea hapa Kariakoo. Ameonyesha gari ambayo imejaa madawa kwa wale majeruhi kwa ajili ya kupata ile first aid, huduma ya kwanza wakati wakiwa wanaelekea hospitali. Lakini amekuonyesha zaidi baadhi ya vifaa ambavyo vimeletwa, vimeongezwa kwa ajili ya kuweza kuimarisha zoezi zima la uokoaji. Lakini pia kinachoendelea hapa ni zoezi zima la uokoaji, na wale ambao wenzetu bado wako chini wameshapitishiwa oksijeni, wamepitishiwa maji pamoja na glucose kwa ajili ya kuweza kupata nguvu na watoke wakiwa imara. Kwa wale ambao bado wanafuatilia Global TV pamoja na Jambo TV, tuendelee kuombea ndugu zetu, kaka zetu, wadogo zetu, marafiki zetu ambao mpaka sasa hivi bado hawajatoka ili waweze kutoka salama. Zoezi hili kwa mujibu wa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam amesema zoezi hili linahitaji akili nyingi kuliko nguvu nyingi. Kwa wale ambao wanaona kama zoezi haliendi vizuri, basi niwaambie tu kwamba zoezi linaendelea vizuri na bado waokoaji wanaendelea kufanya kazi vizuri sana hapa Kariakoo. Nimkaribishe Fadhili.